Tahiyatuna samawiya awwaluha rahma wa awsatuha maghfira wa akhiruha dukhulan wa khuludan fil jannah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah hamda laka ya Allah, al-ilmu ba'da ilmika wala afuhu ba'da qudratik. Man aasha ilayka rizqahu wa man mata ilayka marji'ah. Man sakata alimta sirra wa man takallama sami'ta sawta. Nashhadu annaka Allah. La huna nafiya liljinsi wa amaluha amala inna, ay nafiyan jamia ma yu'badu min dunillah, musbita liibadati lillahi wahdah, laysa sharikun fi mulkihi kama annahu laysa sharikun fi ibadatihi. Wa nashhadu anna habibana wa sayyidana wa mu'azzamana Muhammad ibn Abdillah Rasulullah ila an-nasi kafa, alladhi ja'ana bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi wakila wa kafa billahi shahida. Sallallahu ala hadha an-nabiy al-karim wa alihi al-athhar wa ashabihi al-abrar wa sairina ala naji ila yawmiddin wa ba'd. Da'ani an ulakhisa laka ba'd ash-shi'r agharu alayhi linubuwatin khatamu min Allahi maimun yalu'u wa yushhadu wa dhamma ilahu isma an-nabi ila ismihi idha qala al-mu'adhdhinu fi khamsin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmud wa hadha Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Ya akram khalqi ji'na yawman dhikraka wal kabru wal hubbu wal ikhlasi najaka nahwa madinataka zahra yadfa'una wajdun wa shauqun wa tahnanu liru'yaka. Kana ismuha Yathriba min qabli hijratikum fasbatan tayyibatan min ba'di ru'yaka. Kanat kasairi al-buldani tuna wa ghadat min ba'di hijratikum tazhum liduniyaka. Qad asbahat haraman lamma sakanta biha wa rawdatan min jinani al-khuldi tahwaka. Ta'tarat arduha lamma hatawta biha wa sara miskan maswaha inda maswaka. Wa ardu tayyibatan nura amma allamana bushraka ya alam al-islam bushraka bushraka ya alam al-islam bushraka bushraka ya alam al-islam bushraka.
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi. Salli alayhi.
Fama tajammala rasulullah min khulqin wa min fadaili ba'd min sajayaka. Inna nuhibbuka min bu'di wa min kasabi wa ma nasainaka yawman law salaulaka.
Tumsalie Mtume.
Ndugu zanguni, nimesimama sijue kutoa mawaidha hapa mbele yenu, hakuna mtoaji wa mawaidha, sijui. Mimi ni mwalimu, mnihurumie, mwenye biki achukue, mwenye karatasi achukue. Mimi ni mwalimu, si mtoaji wa mawaidha. Atakuja baada yangu mtoaji wa mawaidha na mtasikia mawaidha. Tukiangalia jinsi tulivyo hapa, kwanza wote mmependeza, mmevaa vizuri, mmeonesha sura za furaha, na wengine tumeona wametoa mali zao hapa, mmetoa muda wenu, mmekuja kukaa hapa. Je, Uislamu unayaona haya? Je, kuna malipo katika kuyafanya haya? Alama yote inayodhihiri hapa inaonesha neno furaha. Kwa hiyo kisimamo changu, mazungumzo yangu, mada yangu itaelezea furaha. Itaelezea nini? Furaha. Je, furaha inaruhusiwa ndani ya Uislamu? Na ikiwa furaha inaruhusiwa ndani ya Uislamu, Na zile furaha zilizoruhusiwa zinahusika na nini? Furaha kwa binadamu hupatikana kwa sababu zifuatazo. Mwanadamu akipata pesa akajenga jumba, anafurahika, na furaha sio kitu cha kufichamana, kitadhihirika. Ataita watu, njooni jamani, kuna dua hapo, nimemaliza nyumba yangu. Watu wanapata dua, wanakula chakula na sadaka wanapewa. Hii ndio furaha. Furaha nyingine inapatikana siku mtu ataoa au kuolewa. Watakusanyika watu, watakula, watavaa vizuri, watapeana sadaka, watacheza na wataimba. Hii ndio furaha. Furaha nyingine inapatikana siku mwanao anamaliza masomo, ima ni diploma au grad au lisanse, utaita watu, watakusanyika. Furaha ni jambo lisilofichwa. Furaha ni jambo linatakiwa lidhihirishwe, liwe wazi. Na furaha ni tabia ya kuama. Ukiwa na furaha wewe unamwendea mwenzio mpaka naye ajue ile furaha. Na ndiye maana Mwenyezi Mungu anatuonesha furaha ya waumini siku ya Kiyama. Anasema ndani ya kitabu chake, yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atasema, ha umukrau kitabia, njooni jamani, njooni muone malipo ya kitabu changu. Inni dhanantu mulaqi ya hisabia, mimi nilikuwa najua malipo yangu ndiyo haya. Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajua anayoyafanya. Hii ndio furaha. Na neno furaha ni ladha iliyopo katika moyoni mwa mtu baada ya kupata au kukutana na kile anachokipenda. Hii ndio furaha. Waarabu wakielezea furaha, Saidi Qurtubi na Jurjani akielezea furaha anasema ladhatun taqa'u fil qalbi biidraki lmahbubi, ni uzuri unaopatikana moyoni baada ya kukutana na kile unachokipenda au yule unayempenda. Hapa hivi tulivyo, asiyokuwa na furaha hajapenda chochote, ila mwenye furaha utamuona kwamba anafurahika kwa sababu amekutana na ameona kile kinachomfurahisha. Na neno furaha, Wafaransa wanasema la joie, sentiment de plaisir. La joie, c'est la sentiment de plaisir. Kule kujihisi furaha ndio furaha yenyewe. Sasa ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya furaha? Na ni furaha gani Waislamu wanatakiwa wakusanyike kwa sababu ya furaha hiyo? Naomba tuwe pamoja na mimi, tuwe pamoja na mimi. Tuchukue sura ya 10, ndiyo mada yetu iko pale. Sura ya 10 aya ya 58 inaitwa Suratu Yunus. Mada yetu imo katika sura ya 10 aya ya 58 inaitwa Suratu Yunus. Madha yakulu Maula subhanahu wa ta'ala: qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sadaqallahu alazim. Aya hii fupi ndiyo mada yetu. Naomba mnisikilize vizuri, mniazime sikio, tuone kile tunachokifanya kama kimo ndani ya Uislamu wetu, kwa sababu wapo Waislamu hawaone hili kwamba ni la maana. Wapo Waislamu wanaona huu ni upuuzi. Je, alokuja hapa ameacha mambo yake atalipwa? Je, alotoa pesa zake kwa kulipa gari kuja hapa atalipwa? Je, aliyochangia shughuli hii atalipwa? Je, yule asiyokuwa na pesa kaacha mambo yake kuja kuyasikiliza haya atalipwa? Hebu tuwe pamoja na mimi kwa kuifuata aya hii. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume, kul, sema wewe Muhammad, bifadlillah, kwa fadhila zake Allah, wa birahmatihi, na kwa rehema zake Allah, fabidhalika, kwa hayo mawili, Falyafrahu, na wafurahike waumini. Huwa khairu mimma yajmauna, uko kufurahika kwa sababu ya fadhila za Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu ndiyo bora kulikoni furaha zote wanazozikusanya wanadamu. Wewe uliyefurahikia kuoa, wewe uliyefurahikiwa kuolewa, wewe uliyefurahikia mwanao kushinda, wewe uliyefurahikia kwa kupata gari na kununua nyumba, Mwenyezi Mungu anasema furaha iliyokuwa bora anayoichagua yeye ni kufurahika kwa sababu ya fadhila zake na rehema zake. Tafsiri ya kwanza inaishia hapa. Tunarudia tafsiri ya pili. Nini maana ya rahma na nini maana ya fadlu? Mufasirina wanasema ile fadlu pale ni Uislamu na ile rahma ni Qur'ani. Tafsiri ya pili inasema, sema ewe Mtume Muhammadi, kuambia umma wako kwamba wakae wafurahike kwa sababu ya Uislamu walioupata na wakae wafurahike kwa sababu ya Qur'ani waliopewa. Aya hii kwa tafsiri ya pili inapenda kutuonesha kuwa tufurahike kwa sababu ya mambo mangapi? Mawili, kwa sababu ya Qur'ani na kwa sababu ya Uislamu. Sasa nyinyi mliokusanyika kwa ajili ya Muhammad, wapi katajwa? Sisi tuliokuja hapa tukasema tunakaa tunafurahika kwa sababu ya Muhammad, tunayapata wapi? Naomba tukae vizuri, tuelewane na tukae makini kuzingatia na kuangalia. Nikuulizeni kwa ulizo ya kiakili, Raisi atuma zawadi kuja Goma. Nikuulizeni na mtajibu. Ile zawadi inaletwa na mtu. Je, yule mtu aliyoleta zawadi tunaweza kumfurahikia au kumchukia? Nakuulizeni. Na zawadi inaletwa, yule aliyoleta zawadi tutamfurahikia, tutamchukia? Wewe unataka uambie mpaka jina la Mtume Muhammad, unasubiri nini? Kwa alokusudiwa hapa ni Mtume. Angalia lugha ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa ya ufundi. Anasema Mtume kwa hadithi ya kwanza kwa si wanafunzi wa mambo, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yeyote atakayepita njia yuwatafuta katika njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila janna, Mwenyezi Mungu atamfungulia njia kwenda wapi? Peponi. Ulizo nakuja, elimu inaonekana haionekani? Jamani, mimi si mtu wa mawaidha, nakuulizeni, elimu inaonekana haionekani? Elimu haionekani. Utawezaje kupita njia kukitafuta kisichoonekana? Hapa aliyokusudiwa ni mwalimu. Elimu inapatikana kwa mwalimu. Ili wewe ufungue njia, utakwenda kwa mwalimu, ndipo utakopata elimu na ndio itakupelekea kuingia wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu na mtume wake wanazungumza na watu wenye akili, wakijua elimu haipatikane ila kwa mwalimu, na ndivyo alivyoweka fumbo hapa Mwenyezi Mungu kutaka kwamba tutambue aloleta Uislamu ni nani, alioleta Qur'ani ni nani. Ikiwa tutafurahika kwa sababu ya Qur'ani na kwa sababu ya Uislamu, itakuwaje tusifurahike kwa yule aliyeleta Uislamu na Qur'ani? Sallu ala Rasulillah. Nauliza hadhira, tuna haki ya kukaa na tufurahike au hapana? Wewe unaengojea mpaka usikie atajwe Muhammad jina, hujasoma, hujaelewa. Mwenyezi Mungu anazungumza na wenye akili. Angalia alivyosema Mwenyezi Mungu. Aya ya kwanza kushuka ilisema nini? Iqra, soma. Aliyeambiwa kusoma pale ni nani? Ni Mtume Muhammad. Je, aliandikwa jina hapo? Hakuandikwa. Kwa nini? Ili mimi na wewe tuingie kusoma. Angetajwa Mtume Muhammad jina pale, wangesema anayestahili kusoma ni nani? Muhammad peke yake. Ulizo ya pili inakuja. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume soma. Alikuwa akimwambia some nini? Qur'ani. Je, Qur'ani imetaja jina pale? Hapana. Wangilikuja watu wakasema kilichoambiwa kusoma ni Qur'ani peke yake, Usisome matematike wala sayansi wala fiziki wala nini. Ndiye maana Uislamu unaruhusu kusoma masomo yote, hata kama ni uchawi unafundishwa, nenda kasome. Kufanyiwa kazi ndio makosa, lakini kitendo cha wewe kusoma umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, naeleweka? Mimi sije kutoa mawaidha, naeleweka vizuri? Aya hii tutaifasiri hata mara 10. Tunarudia tena. Mwenyezi Mungu alipoanza kusema, kwanza ametoa amri. Wal amru taktabi lujubi, asili ya amri ni kulazimisha kwamba upende usipende iwe hivyo. Mwenyezi Mungu ndio anatoa amri, anamwambia Mtume sema, sema ili watu wasikie, sema ili watu waelewe, sema ili watu wafahamu, sema ili watu wafanyie kazi yale utakayoyasema. Kul, uwaambie hivi, kwa sababu ya fadhila za Mungu ambazo ni Uislamu na kwa sababu ya Qur'ani iliyoshukwa, wakusanyike. Kufurahika kwao kwa mawili hayo ndiyo kheri kuliko ni vile wanavyovikusanya. Kana kwamba tukifurahika kwa ajili ya mali, tukifurahika kwa ajili ya ndoa haijatosha. Iliyokuwa kheri Mungu amechagua tufurahikie zaidi ni kwa sababu ya Uislamu na Qur'ani. Ulizo narudia, je, Qur'ani imemtaja Muhammad kuwa rahma? Je, Qur'ani imemtaja Muhammad kuwa fadlu? Tuangalie, kwa sababu unaweza ukakaa na mtu akakwambia hapa wewe unasema hajataja Muhammad, hapa pametaja fadlu na ametaja rahma. Tukiangalia Qur'ani, chukua tena Qur'ani uiangalie vizuri, utakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita mtume kwa jina la fadlu na amemuita mtume kwa jina la rahma, na Mwenyezi Mungu alificha jina la mtume kama alivyotajwa mtume mara nne tu kwa jina lake, na sehemu zingine ametajwa kwa dhamiri. Na hapa Mwenyezi Mungu alijua anazungumza na wenye akili, watapekua Qur'ani na wataielewa. Mtume ndiyo fadlu na mtume ndiyo rehma. Turudie, tukiangalia Qur'ani, tuchukue sura ya 21, Suratul Anbiya, aya ya 107. Mwenyezi Mungu anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka wewe Mtume Muhammad, bali wewe ni rehema kwa ulimwengu wote. Ikiwa kule Mwenyezi Mungu alisema mfurahike kwa sababu ya rehma, rehma hapa ni nani? Ni Mtume Muhammad ndiye aliyetumwa kuwa rehma kwa ulimwengu wote. Haitoshe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake Muhammad akisema kwamba kul wa kana fadlullahi alaika azima, na haitaacha kuwa fadhila za Mwenyezi Mungu kwako wewe Mtume Muhammad ni kubwa. Kwa hiyo aya hii inaungana na aya ile kwamba Mwenyezi Mungu alimkusudia mtume, yeye ndiyo fadlu na yeye ndiye Qur'ani, yeye ndiyo Uislamu na yeye ndiyo Qur'ani. Kwa hiyo alokusudiwa hapa kwa kufurahikia kama tulivyokusanyika mimi na wewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yangu imemalizika. Nilipenda kukumbusha na kuonesha kuwa Waislamu katika mambo tunaruhusiwa kukusanyika, tunaruhusiwa kukusanyika kwa sababu ya Mtume Muhammad, kwa kuwa yeye ndiyo fadlu ambaye ni Uislamu na yeye ndiye rahma ambaye ni Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu anasema huwa khairu mimma yajmauna, Kumkusanyikia Mtume na kufurahika kwa ajili ya Mtume na kucheza kwa ajili ya Mtume ndiyo jambo bora mno sana kuliko ni vile wanavyovikusanya wanadamu. Niulize maulizo mawili matatu. Je, kuna kitu gani kitatupata kwa furaha hii? Sallu ala rasulillah.
اللهم صل وسلم عليه.
Sallu ala rasulillah.
اللهم صل وسلم عليه.
Naona kidogo kuna ukelele, tusikilizane kidogo. Sisi kukusanyika hapa tuko katika furaha. Hii furaha yetu itatufikiza wapi? Ikiwa furaha hii ni kwa ajili ya Mtume ambaye Mwenyezi Mungu ndiye amesema tufurahike kwa ajili yake, malipo yetu itakuwa ni rehma na radhi za Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa hadithi fupi sana, almar'u ma'a man ahabba, mja atakuwa pamoja na yule alompenda. Ukimpenda mzinifu utakuwa pamoja naye, ukimpenda mcha Mungu utakuwa pamoja naye, ukimpenda mwizi utakuwa pamoja naye. Lakini sisi Mtume amesema mja atakuwa pamoja na yule aliyompenda, kwa maana aliyompenda Mtume atakuwa pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati gani Mtume alisema maneno haya? Ilikuwa vipi mpaka Mtume aseme maneno haya? Kana kwamba hadithi nazo zina sababu nuzuli zake. Tumchukue mtu wa kwanza, alikuwa na mwanamke mmoja wa Kianswari. Huyu mwanamama katika moja ya vita ya Waislamu alikwenda, baada ya kuona watu wanatoka kwenye mapambano, anakwenda anauliza, nini matokeo ya vita? Jamani, mnipeni taarifa. Akamwambia fulani amefariki, fulani amefariki na mume wake amefariki katika ile vita. Lakini akaendelea akakutana na Mtume, akamwambia Mtume, nipe habari za vita. Akamwambia vita tumekwenda tumerudia salama, lakini fulani na fulani na fulani na mume wako amefariki. Yule mwanamama alisema maneno yafuatayo, kullu musibatin dunaka jalalun, akasema maafa yoyote, vifo vyote vilivyofanyika isipokuwa kifo chako wewe hatujali. Mume wangu kufa sawa, wengine waliokufa sawa, ila uchungu wangu mkubwa ulikuwa ni kufa kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Mtume akasema almaru ma man ahaba, mja atakuwa pamoja na yule anayempenda. Kwa maana na wewe mama, kwa vile unanipenda mimi na kunifurahikia, tutakuwa wote pamoja peponi. Sallu ala rasulillah. Hatuna hasara kuwa hapa, hatuna hasara kuwa hapa. Kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu yenye kuwa ala istimrari ala dawami. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Yeye na malaika wake saa zote siku zote wanakaa kumsalia Mtume. Akatoa amri kwa waumini, ukiona mtu apende kumsalia Mtume, basi huyu hana imani, kwa sababu amri ya kumsalia Mtume ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa waumini. Kama nafsi yangu mimi na wewe haijafikia kupenda kutamani kumsalia Mtume, tujielewe na tujifahamu na tujitambue, kinachotupeleka kuwa hivyo ni upungufu wa imani. Na ukijikuta unaanza kujisikia hamu, shauku ya kumsalia Mtume, basi elewa ni moja ya alama ya ziada ya imani, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema na ni amri aliyotoa, na yeye ni kazi anayedumu nayo kwa nafsi ya Qur'an. Kwa kumalizia, kwamba kuna sahaba mmoja. Huyu sahaba alikuwa na mapenzi makubwa na Mtume, akiitwa Thauban. Alikaa siku moja anafikiria, akaona kwamba hapa duniani akimtamani Mtume anakwenda nyumbani kwake atamuona, lakini je, akishakufa anaingia kaburini, ufufuko unapita, kutakuwa na makazi mawili. Akiingia peponi, Mtume atakuwa kwenye daraja ya juu na mitume wenzie. Je, akikosa kuingia peponi atakuwa motoni, hatamuona kabisa Mtume. Akapatwa na huzuni mkubwa, akakonda, akabadilika hali yake, Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ya kumpenda. Alipomkuta Mtume akaona hali ya yule sahaba imebadilika, akamwambia, mabika ya Thauban, una nini wewe Thauban? Akasema, mimi sina maradhi wala sina tatizo lolote, isipokuwa mafikara yangu ndio inanisumbua. Nafikiria Mtume, hapa nikikuhitaji na kuja kukuona. Je, nikiingia peponi sitakuona kwa sababu utakuwa kwenye daraja ya juu, na nikiingia motoni sitakuona kabisa. Hii ndio hali inaweza kunisumbua mimi. Mtume akamwambia, almaru ma man ahaba, mja atakuwa pamoja na yule alimpendaye. Kama ndivyo nitakuwa mimi na wewe pamoja peponi. Ikashuka aya. Aya hii ndiyo sababu nuzuli kwa kisa hiki tunachokielezea. Inasema nini? Kwamba wale wote ambao wamedhihirisha mapenzi yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya pamoja na mitume na manabii na wote wataingia peponi. Kwa hiyo ndugu zanguni, niishie hapo. Yupo mtoaji wa mawaidha. Mimi nilipenda kuonesha kidogo tu kwamba furaha yetu tuliyokalia hapa si ya bure. Wewe uliyetoka nyumbani kwako ukaja hapa, umeacha kazi zako. Anasema Mtume, man taraka shay'an lillahi, yeyote atakayeacha jambo lake kwa ajili ya Allah, awadhahu Allahu khaira min dhalika, Mwenyezi Mungu atampa badali. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atulipe sote kwa jumla faida ya kukusanyika, atupatie yale aliyoandaliwa kwa sababu ya kumkusanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atujaze furaha, atujaze mapenzi kuanzia sisi na vizazi vyetu mpaka vile kiama kitatokea, tuwe ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri na baraka wale waliofanya sababu ya kuwakusanya watu kwa ajili ya Mtume, na hizo rehema zilizokadiriwa sote zipate. Wabillahi tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu.